لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة، كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu azza wa jalla: walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Anasema Allah mtukufu, na kwake yeye ana majina matukufu, basi muombeni kupitia majina hayo. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na miendelezo yetu ya kuzungumzia utukufu wa majina yake Allah tabaraka wa taala na cheo na darja ya ukubwa wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamefikia katika darja ya muumini kuweza kutaka msaada na kumwomba Allah tabaraka wa Taala kupitia majina hayo. Leo tutasoma jina jingine, ndugu zangu wote mnaotufuatilia katika Faidika na Mawaidha. Jina hili ameitwa nalo Allah mtukufu kwa utukufu wake, ameitwa Al-Muntaqimu jalla jalaluhu. Jina hili Al-Muntaqimu ay al-muaqabu au al-muaqabu man yastahiqu al-uquba, mwenye kuadhibu, man yastahiqu al-uquba, kwa yule mwenye kustahiki kupewa adhabu. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kutoa adhabu kwa mwenye kustahiki kupewa adhabu. Watukufu wa Islam, hakika adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayeweza kuistahamili au kuweza kuivumilia adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yake ni kali kwa watakaomuasi na kudharau na kuleta uvivu katika kufanya yale aliyoyaamrisha na kuacha yale aliyoyakataza. Kutokana na utukufu wa jina hili Al-Muntaqimu, Mwenyezi Mungu amesifika nalo, nalo lina khawasi, lina ubora wake katika maisha ya Muislamu. Al-Muntaqim wanasema man kana madhluman, atakayekuwa amedhulumiwa, ima umedhulumiwa heshima yako, ima umedhulumiwa dini yako, ima umedhulumiwa haki yako, ima umedhulumiwa kitu chochote kile ambacho kitaifanya nafsi yako kuwa katika wakati mgumu wa huzuni na majonzi, basi wanasema wa huwa ala alhaqi, na wewe ukawa umefanyiwa kitendo kile cha kudhulumiwa hali ya kuwa wewe una haki ya msingi. Walam yastati'u alintiqamu min aduwihi almubtil, na wewe hukuweza kukabiliana naye au kupambana naye adui huyo ambaye amefanya ubatilifu kwako wewe. Faliyukthir min dhikr almuntaqim, basi umeambiwa kwamba ukithirishe kulitaja jina hili Almuntaqim ila thalathati asabi', kwa muda wa wiki tatu, kwa maana ya kwamba ni karibia na mwezi sasa unalitamka jina hilo Almuntaqim. Wanasema matokeo ya jina hili ikiwa utalitamka kwa ikhlas, kwa kutaraji kwake yeye Allah mtukufu, kwamba Allah mtukufu yeye ndiyo Almuntaqim, yeye ndiye mwenye kukabiliana na kutoa adhabu kwa wenye kudhulumu, basi wanasema intaqama Allahu min al-adu, Mwenyezi Mungu atamuadhibu mtu huyo aliyetokana na uadui aliokufanyia. Watukufu wa Islam, jina hili lina utukufu mkubwa sana na lina daraja kubwa sana, hasa kwa yule ambaye aliyedhulumiwa na yeye akiwa na haki za msingi na za kisheria. Lakini pia wanasema man qara'ahu inda muntasafi al-layli tahaqqaqat umniyatuhu wa niyyatuhu insha Allah.
Wanasema atakayelisoma jina hili katikati ya usiku, yani akalisoma jina hili yani katikati ya ule usiku, basi wanasema tahaqqaqati amniyatuhu, vitatimia au zitatimia au yatatimia malengo yake na madhumuni yake au dhamira yake, Mwenyezi Mungu akipenda. Ikiwa wewe una malengo ya kwamba wewe unahitaji kuhitimu masomo yako ya shahada katika university, au unahitaji kutimiza malengo yako, labda unatarajia kupata mchumba au unatarajia kupata mafanikio fulani, basi ukilitamka jina hili Almuntaqim, ukalitamka kwa moyo mmoja kwa ikhlas katikati ya usiku, ukalikithirisha kwa wingi, basi wanasema utatimiza makusudio yako na malengo yako. Lakini pia wanasema man qaraa ba'da salati al-isha au salati al-fajri 1000 marra yaumiya, atakayelisoma jina hili mara 1000, mara 1000 kila siku, ya Qahar, ya Mudhil, ya Muntaqim, akayasoma majina haya matatu mara 1000 kila siku, halaka dhalim, ataangamia aliyedhulumu. Ikiwa kuna mtu alikufanyia dhulma, alikufanyia ubaya, alikufanyia chuki, akakudhalilisha, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atamdhalilisha kwa namna anavyotaka. Kwa nini tunayafundisha mafundisho haya ndugu zanguni Waislamu na utufuatilia katika kipindi hichi cha Faidika na Mawaidha? Hebu tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akifanyiwa vitimbi na washirikina. Walimfanyia vitimbi vya kila aina, walimfanyia vituko vya kila aina, walimfanyia uadui wa kila aina. Baada ya kufanyiwa hivyo, akafanyiwa sasa mpaka uadui wa kutaka kuyaondoa maisha yake, mpaka zikaja sura nzito nzito na sura za kujikinga. Tukiangalia muawidhatain, hatta nazalat muawidhatain, mpaka zikateremka sura hizi mbili za kujikinga na kujilinda kutokana na shari zao. Inakuwa vipi au ni vipi ndugu zanguni Waislamu, pale ambapo mtu atakufanyia uadui, atakufanyia dhulma, ataivua heshima yako, atauondoa utu wako, ataidhalilisha dini yako? Kwa nini usijikurubishe na kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala, Allah aweze kumdhibiti na aweze kumwangamiza mtu huyo? Bali ndugu zanguni Waislamu, hatua hii inafikia ni pale ambapo sasa unaona hakuna namna, na wewe inabidi kwamba uihami nafsi yako kwa namna moja au namna nyingine ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanasema Almuntaqim, ya Qahar, ya Mudhil, ya Muntaqim ni dua tosha mtu atakayesoma baada salati alfajr au sala ya alfajiri au sala ya alisha, basi ataangamia aliyemfanyia dhulma. Lakini pia wanasema man akthara min qiraatihi lam yashuk waja'an fi ainaihi, wanasema atakayelisoma jina hili hawezi kupata shaka yoyote katika matatizo ya kimaradhi au mabalaa, atakuwa Allah mtukufu anamwepusha katika kila mambo yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie, atupe taufiki katika amal, lakini pia atulinde na atuhifadhi katika maisha yetu ya kila siku. Jina letu hili la leo Almuntaqim ni katika majina makubwa wote mnaotufuatilia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe, atulinde, atuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Karim.